Huu ni wakati mwingine ambapo tunawasilisha maudhui ya dini. Dini ni mfumo wa kuamini kama kuna Mungu au miungu. Pia hii ni imani ya Wakristo, Waislamu, Wayahudi na wengineo. Katika riwaya hii ya Chozi, tunaona kuwa Wahafidhina wanaamini kwamba kuna Mungu. Tulia anaamini kwamba Mungu ndo upanga mambo na anaamini siku moja wana wahafidhina watapata amani ambayo Mungu ataileta na watarejea kwao. Pia tunaona dini humkataza mtu kumpokonya mwenzake uhai. Lili Nyafula anamkataza Mwangeka kwenda kudumisha amani kwa sababu yeye ni born again na haoni kuwa kuna ruhusa ya mtu amepewa kumpoka mwenzake uhai. Pia katika Chozi la Heri tunaashiria kuwa dini humpa mtu usalama na utulizo moyoni. Mwangeka alipokuwa babake ako mbali na nyumbani, alikuwa hana amani moyoni. Mamake alikuwa anamwimbia wimbo ambao ulikuwa unampa utulivu moyoni. Waumini wa Kikristo na Uislamu wanaungana mikono na kwenda kuwasaidia wale watu ambao walikuwa kwenye msitu wa mamba. Hao ni kina Ridhaa na Kaisari ambao wanawaletea chakula ambacho kinawasaidia hadi muda ambao watarudi kwao.
Aidha, dini husaidia kuepuka mambo mabaya. Tunaona Terry akimwambia Ridhaa amlaani shetani. Pia, dini husaidia binadamu kujua kuwa chochote Mungu anapanga huja kutendeka. Mwangeka alikumbuka maneno ya rafiki yake ambaye alikuwa anashinda kumwambia kwamba wino wa Mungu haufutiki. Dini pia humfanya mtu kufumbuka akili. Ridhaa alijifananisha na Ayubu baada ya mali yake kuteketea na kujitia nguvu. Asanteni.